Hii ni Mwananchi Digital na hii ni taarifa ya jeshi la polisi iliyotufikia hivi punde kuhusiana na kukamatwa kwa mtuhumiwa wa mauaji ya watu watatu wa familia moja, tukio lililotokea maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hiyo, jeshi la polisi limeandika hivi na nukuu: Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 11 kamili lilimkamata mtuhumiwa Shadrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34 Mbena, ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani yani houseboy, kwa kosa la kuwaua wanafamilia Emilly Mutaboyerwa na wanaye Daniela Mutaboyerwa mwenye umri wa miaka 15 pamoja na Damita Mutaboyerwa mwenye umri wa miaka 13 huko maeneo ya Masaki, mtaa wa Maryknol, nyumba namba 1224, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyo alikamatwa eneo la Magomeni akiwa kwenye harakati za kutoroka akiwa na baadhi ya vitu alivyoiba baada ya kufanya tukio hilo. Vitu alivyokutwa navyo wakati akitoroka ni simu za marehemu, television, king'amuzi cha DSTV pamoja na rimoti. Upelelezi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo la mauaji tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 baada ya kuwapiga kila mmoja kwa wakati tofauti kwa kitu kizito na kusababisha kuvuja damu nyingi na kupoteza maisha. Baada ya kuwaua, aliwafungia ndani na kutoroka. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili kujua sababu za msingi za mauaji hayo, na mara utakapokamilika, muhusika au wahusika watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Imetolewa na ACP Muliro J Muliro, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam.